Haya, habari ya kushinda mwanzo.
Asante sana, nimeshinda vizuri.
Ndio.
Mvua imekuwa lakini haijatunyeshea.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri sana.
Vijana nimeona wamejitokeza kwa wingi sana. Hadi leo hii idadi wamekuja hapa kuangalia play, sijawahi kuona idadi kama hii, na watu mpaka sasa hawajaamua kutoka, hawajaamini kama mchezo umeisha. Watu bado wanarandaranda. Sijui labda una kipi cha kusema katika hilo mwanzo.
Kwanza tumefurahi ufadhili wa Kombani Homes. Alafu pili pia kwa watu kujitokeza kwingi kuja kuona ni kumaanisha ujumbe wa Kombani Homes unazidi kuenea. Hilo ndio zito ama mazuri ambayo tulikuwa tuko nalo na ndio lengo la onyesho hili.
Bana ndugu yangu bana, wewe ni mkongwe katika sanaa ya jukwaani, ya TV, ya redioni, ya kila sehemu. Na sisi waona siku hizi tumekimbia sana kule kwenye TV. Sasa sijui waweza kutushauri vipi na wale wasanii wenzetu ambao labda hili jukwaa wamelibeza ama hawajaliingilia. Hilo moja tu ndugu yangu.
Kusema kweli jukwaa ndio linakupa fursa peke yake ya kuweza kukutana na watazamaji ana kwa ana. Kwa hivyo yule anayekimbia kwenye filamu, kwenye TV, runinga, popote anapoenda, hili ndio lafaa liwe shina la kipaji chako. Kwa hivyo muda na muda rudi jukwaani.
Asante. Na pia tumeahidiwa tukaambiwa michezo niko mingi inakuja bana. Sijui manake watu waambiaje, manake wewe ndio watu kwa kimwangalia, sasa watu kwa kimwangalia Yusufu Dalu pale. Sijui watu waambiaje bana.
Watu wajitokeze na wazidi kuwasaidia wasanii ambao wanaigiza jukwaani, kwa sababu kama nilivyosema hapa ndio mwanzo. Tukikimbia sote kwenye runinga kutakuwa na ile generational gap, talent itakufa.
Asante. Thank you. Mazee, nimeshukuru sana ndugu yangu bana kwa wakati wako.
Asante sana.